Mmepanga na Joel. Joel mkalambana kwa nyumba yangu na mkapanga na yeye the next day mkaenda, mlifanyana ama mkufanyana hiyo siku ingine? Nataka useme hapa kama kila mtu anasikia. Mlifanyana ama mkufanyana hiyo siku ingine?
Sasa baby, yani
Ah, nijibu, nijibu. Hakuna kitu ajui.
Kitu bana. Sasa ni aje mzito, umesubscribe ama hamna habari?
Subscribe.
Hamjaona sura kama hizi pahali? Acha niwaonyeshe tu, sina ubaya tu tafadhali, na tuna ubaya. Mko fiti?
Poa.
Fine. Uko umesubscribe?
Eh.
Uko sure? Sure. Kwani nyinyi ni wageni huku, si ndio?
Yeah.
Nyinyi ni wa Kenya? Nyinyi ni wa Kenya?
Si ni wa Kenya.
Ndio lazima niulize juu nashangaa, mnashangaa hata watu wanawashangaa, mnashangaa aje?
Yes, ni wa Kenya.
Unajua mtu akikushtua tu umesubscribe.
Umewatch nini? Nyinyi ni fan of TikTok?
I think yeye ndio ni kama anaweza kuwa anaingia TikTok sana.
Buangalie hivi kama mmeona channel kama hii. Kwa watu wote hamko hata hapo bana. Hata kusikia kitu kama hiyo mjasikia?
Oh.
Ah, bado.
Na bado hatujasikia, lakini hatujasikia.
Mbona unakaa ni kama umeisikia lakini hujaisikia? Lakini
Hii sura inakaa familia, sura inakaa familia, lakini kidogo Kidogo pia ikai familia, unanielewa?
kidogo pia ikai familia.
Kidogo pia ileti.
Okay, acha nisiwasumbue sana. Mimi sina mambo mengi, mimi ni content creator tu vile mmeona hivi.
Oh.
Nikiona watu I see numbers. When I see numbers I see subscribers. Si unaona saa hizi tuko at na subscribers ni wangapi?
498,000.
Okay. Tunataka kufikisha half a million hata by kesho. Na hii kitu ni possible ukisubscribe, subscribe, watu waambie mafans wetu wa subscribe, msupport. Content mi hufanya sana sana. We do what is called street sensitization. Tumejaribu sana create awareness ya siku hizi mambo za marriages. Cause unajua marriages imelemea hii generation sana. Hata president alikuwa analalamika ati the youth hawataki kuoa. Hata wewe niko sure nikifanya mkono hivi ama umeolewa?
No. Huyo ni kama ameenda.
Amelipa mali. Sema tu kweli.
Ashapeleka ng'ombe.
Amepeleka ng'ombe.
Nipate tu hajaniweka lakini ng'ombe ashapeleka.
Lakini naambianga pia wanaume kabla upeleke ng'ombe, kwa saa zingine unaweza peleka ng'ombe upatiwe ng'ombe mkubwa. Sisemi wewe ni ng'ombe, lakini nimeona watu wengi wamepatiana ng'ombe wakapaya ng'ombe zaidi. Wame exchange ng'ombe na ng'ombe.
We amini tu hapa. Hapa ni tick.
Kila kitu tick.
Hapa ni tick.
Sisi tunajaribingi kumotivate boy child hivyo. Na tunataka ile positiveness na hatupendi watu wanatoroka mimba. Hizo tena ni vitu sisi hatupendi. Because kuna mwanaume tu anapenda kitu ya kuibia ibia. Akiambiwa I'm pregnant, hapo mami mmekosana. Hapo hata si mashiki. Nakumbuka ushaiza
Eh, mimi nimezaa kamoja.
Kamoja. The very first time ulimwambia aliruka ama alikuwa happy?
Yeye alikuwa sawa.
Hakupanic?
Sawa.
Okay.
Acha confirm.
Ah, sema tu. Sema tu.
Sasa unajua feel okay, reaction yake ilikuwa sawa. So I don't know how he felt. Maybe yeah,
Oh, maybe akukwambia how he felt, but maybe alitaka kutoroka lakini hakuwa na option. Ilibidi tu atulie.
Yes.
Ulipata mimba kama mna stay pamoja? Kama mshaanza kustay pamoja ama before?
Eh, tumepata mimba tukiwa na yeye pamoja.
Au ni kitu mmetafuta pamoja?
Si kitu tumeshtukia.
Okay.
Kitu tulikalia, tukapanga, ikafanywa, ikapatikana.
Na hii uchumi saizi, is it challenging kuraise mtoi? Unaweza advise mtu kama mimi nipate mtoto ama tano tena?
Ita depend. Sasa kama hufanyi kazi mtoto ni wa nini?
Ah, kazi nafasi. Unaona bado niko kazi hata saizi. Kazi yangu ni kufanya interviews hivi.
Mimi kindugu naweza kuambia kwa masikio alafu nikuje nikwambie ingine tukiwa kina yeye.
Niambie ya masikio.
Kindugu, Kuwa mjanja. Unapata? Kuwa mjanja kidogo. Kuwa mjanja
Kuwa mjanja ni gani? Niruke mimba ama nifanye?
Kuwa mjanja ni usipate mimba na mtu yoyote. Jua unapata mimba na nani, sawa?
Unajua umepata na nani kwanza?
Najua mtu wangu. Najua wewe.
Sasa kuja uniambie. Ilikuwa tu mambo ya wanaume. Unajua Tulikuwa men's conference hii nini?
Ilikuwa mambo ya wanaume.
Hii 14th of February tulikuwa tunafunza vitu mingi how to stay in marriage. Tulienda, wewe ulienda huko kweli?
Unajua kisisi mimi na yeye kitu kama men conference ni kitu inaweza leta shida juu unajua sisi ni watu tunaelewana.
Na kama ni sisi na yeye, mbona mnaenda kuambiana vitu kando tena?
Mbona saa zingine pia naona kama
Zingine kuna
We are one, jamani.
We were educated, tulikuwa tunafanya interviews hii Sato Valentine's yenyewe wanaume walikuwa wameinvest. Places zingine pia mademu walikuwa wameinvest. Tukajua wenyewe watu wanadanganyana hapa Kenya. Yenyewe unaweza tembea na bwana yako ama bibi yako, kumbe unatembea na bibi ama bwana wa jirani. Hatuwezi ukai notice mami ati hapa mko wengi, uko na co-wives, unaweza fanya nini in life? Siku moja tu notice kuna ako na bibi wengine.
Bibi wengine. Sasa mimi na step.
Step unaenda wapi? Juu soko huku pia tukutaki sasa.
Unajua
Tunataka hii soko msikuje mtujazie tuko few. Unarudi tu na mtu wako mwenye ulichagua.
Niko mmoja ama wengi?
Mmoja tu. Ni kubaya.
Sema tu kweli hiyo ni ngumu. Which sijui kama naweza fanya kitu kama hiyo.
Ni pesa tu inamdelay. Kiwa bilionea anafanya tu.
Usishtuke ati pesa iko. Pesa iko ya kutosha
Anangoja kuwa bilionea. Kila mwanaume aliniambia, lakini ni na hiyo uchumi sitaki. Sasa kumaanisha kama uko na ploti kama hizi mbili, niko sure sana unaweza ongeza, si ndio?
Mimi kimimi, unajua kuna vows zingine ukisha make kama mwanaume lazima ukuwe true kwa wewe na vows zako na zile vitu una believe in. Unaona, hauwezi amua wewe una believe in hii, halafu kuna occurrence inafanyika ya maisha una go against belief zako. Unaona, so kuna vitu tukishaambiana na huyo mama, Na tuseme ikikuwa hivi itakuwa hivi, alafu ikuwe hivyo na ibadilike, inamaanisha nini? Mimi si mwanaume mwenye ata maintain to belief zake, ata keep vows zake, na hata huyo mwingine mwenye nitapata juu ya pesa, inamaanisha pesa, juu pesa inaongezeka. Pesa ikiongezeka nitafanya nini?
Na pia inapungua.
Na ikipungua nitafanya nini? Nitarudi huko. Unaona? So mimi huwa naamini kama mwanaume, simamia mahali. Usikuwe ati uko hapa na uko hapa. Ukisimama hapa, simama hapa. Na ndio maana nilisema nachukua huyu msichana, Na simama na wewe. Wewe ndio nataka maisha yangu kuanzia hii miaka na hii miaka na hii miaka iendelee na wewe Milele na milele.
Milele na milele.
Nataka mbegu ikitoka hapa iko na hii uso, unaona, na iko na uso ya shosho kutoka huko.
Amina. Hiyo mbegu ilitoka kwanza ni ya hii uso. Hebu nione picha nimwambie ukweli. Aone hiyo mbegu kama hebu
Muonyeshe,
So
tuone picha ya hiyo mbegu tu. Na nataka kuona toka picha tu.
Muonyeshe.
Ah, picha niko nayo.
Nione tu ukweli nimwambie. Unajua si vizuri kuficha ndugu yangu.
Si vizuri, si vizuri.
Ah, picha nitakupea. Bengu ni hiyo hiyo.
Mimi niko very patient, nataka kuona.
Ka baby girl.
Ng'eni nyaka nadhi dala.
Kadogo though huwezi jua hata sura imechukua ya nani.
Unaona ushaanza kujitetea na siwezi jua.
Lakini Lakini anasema ukweli. Unajua kuna
Unajua 7 months huwezi like jua katoto kamechukua nini ya nani.
Mi nitajua.
Take.
Si mbegu uliambiwa ni yako. Aya, ile siku utapata ni ya jirani. Unajua mimi nimetembea, nimefanya interviews mingi, lakini wanaume wananiaibisha pia. Mademu walishatuaibisha tukakubali. Because wameshinda kutoa Amrashi alikuja wametuaibisha zaidi. Yani tushakubali. Lakini sasa ujinga ni mwanaume mwenye amejiamini sana na mali yake inagongwa na jirani, inagongwa na nini, lakini unasikia akijichocha ati acha tukwambie ukweli, mimi sijui hivi hivi, una get.
Hiyo pugongwe.
Ah.
Mni subscribe, endeni wifi na waekea wifi kwanza kwanza.
Subscription
Subscription ni muhimu, unaweza sahau
ni mambo ya YouTube, si ndio?
mambo ya YouTube kabisa.
Kidogo tu.
Sasa tu hapo wifi na kupa password. Una Comrades Flavour tu ya kwanza.
Mhm.
Unaenda tu unaibonyeza tu. Hiyo ndo channel, hapo ndo kwao na hapo ndo kwenu. Feel at home hapo sana.
Thank hapo niko YouTube.
Nice.
Si uniwekee password ya wifi kwanza.
Sawa.
Sina bundles.
Acha tu connect. Rudi sasa Comrades ni ya kwanza.
Oh, unajiita ni Comrades Flavour.
Sasa hapa ndo ya kwao na hapo ndo kwenu. Pia hata hii una subscribe tu, hizi bado ni zetu tu, Flavour 001.
Okay.
Yaani sister channel Comrades Flavour ndo baba yao.
Mziki.
Unasemaje mtu wangu?
Uko fiti?
Niko fine bye.
Naona bado ni kusanitize tu street.
Hata niangalia hata nishawahurumia, nimeona wanataka kulia basi dani. Naambia huyu jamaa watu kuongewa, yeye amejiamini, ameniambia hakuna kitu kama hiyo.
Kwani haishi hii dunia tunaishi.
Acha tuone. Acha tuone.
Sawa.
Ah, kuishi dunia tunaishi, huyu jamaa ndiye amesema hivyo. Mimi sijasema. Okay, unaamini unaweza kuongewa vile unajiona
Kuna vitu naamini zinaweza fanyika.
kama
Unaona? Kugongewa venye mnataka kuitaja. Mi naamini ni kitu inaweza fanyika. Lakini kimimi bado kulingana na vitu tumepitia na yeye, kulingana na maisha tumeishi na yeye, juu siwezi anza kukutajia, lakini pali tumetoana na yeye kuna vitu hawezi fanya, kuna vitu sidhani kama anaweza fikiria na kuna vitu nadhani kama anaweza fikiria.
kwani mmetoana space?
Ndio maana unaona niko na confidence kwake, kwa vitu zake nini, kila kitu ana operate.
Ni hizo ni nini hawezi fanya hizo?
Kama hiyo sasa, hiyo kugongewa, hiyo mnasema kugongewa, hiyo sidhani kama anaweza.
Uniangalie sura yake kwani. Kwani unadhani apendezi watu wengine?
Anapendeza watu wengine.
Unadhani wanaume system hapa nje?
Wanaume wako sawa, unajua kila mtu.
Mami, nini inaweza fanya ugongewe hapa nje? Kama si niangalie tu simu yenu tu hii kitu.
Eh, sidhani.
Hii marriage yenu iishe tu sasa.
Hai, hamwezi haribu hii.
Unaogopa nikiangalia.
Ah, ah, sijasema naogopa.
Una tense.
Sasa mimi niko na swali.
Uliza swali.
Ukiangalia
Ah.
hii ni gari
Usijali. Chacha maji bambe, tusonge nyuma tu mapema. Muda wako single bana, unaweza hata ukiangalia
Kwanza wacha nimweke huku, nimeongelea mambo ya single. Wacha nisirisk.
si unaweza pata mtu single bana.
Wacha nisirisk na hizo magari.
Aha.
Ukiangalia na ukose, na ni kweli venye tunakuambia. Juu sisi tunajua kitu tunakuambia. Sisi tunajua kitu tunakuambia, si ndio?
Na
Mm.
Ukose kitu inaweza kuwa inakufurahisha kulingana na venye uko unataka. Itakuwaje?
asante sana, nakupatia answer kama nakuwekea hii earphone to make a deal kama man to man.
Sawa.
Valentine ulimpeleka hapa, mlikuwa busy
Valentine tulikuwa busy.
so hamjaenda Valentine. Hii Saturday mtakuwa free ama busy mami? Niwapange sasa, mmesema tuweke hii bet, niwapange. Saturday are you free?
Saturday.
Wendi, unajua mpangilio ya boma yako.
Eh, huyu ndiye anapanga boma.
Kuja tusimame hapa sasa, tupangane.
Sawa.
Saturday.
Saturday. Mpango ilikuwa kuchukua off juu niko na mtoto, niko na mtoto wa miezi 7.
Panda na hapa juu tu hivi.
Mpango ilikuwa kuchukua off.
Na mimi umeenda mbali sana, sijui ni kuwe na kando, tukuje na hivi ama na hivyo juu.
Sawa. Sawa. Mami rudi na nyuma ndio uonekane. Ndio mzee aniambie mpango ni gani.
Sasa mpango ilikuwa Saturday. Si unaona wiki mzima msichana ako na mtoto na sipati kumsaidia hata kidogo. Mimi nikirudi narudi jioni, nikitoka natoka asubuhi, na hana mfanyikazi, unamuona, na ni miezi 7 tu tangu ajisaidie. So mpango ilikuwa Saturday, nikipata hiyo off kidogo, hata mimi naweza badilisha Pampers, naweza pea mtoto uji kidogo. Lakini kama kuna mpango unaweza nipangia Saturday, mimi nafunga nini, nafunga mtoto hapa, tunaenda. Kwani hii mambo ya wanaume wao sijui kitambo nini, huyo ndio mtu nilichagua. Na kama ndio mtu nilichagua, mimi sitaogopa kuenda naye pale. Nimefunga mtoto hapa, ama ako kwa trolley, hiyo stroller tunaenda.
Wow. Aha, baby girl.
Yeah.
Oh, sijui umpeleke to Rivers ama ende wapi? Unataka kupelekwe wapi? Karibu Saturday. Nataka kuongelelea Saturday peke yake.
Saturday. Choki nipeleka Glee Hotel sitakataa mimi.
Hotel. Kule nini? Sema tu kila kitu tu budget.
Ka ugali beef.
Tutakupatia kitu tamu zaidi kuliko hata hiyo.
Unipe maua, pia ninusie. Unajua sikunusia maua Saturday.
Wewe si nyuki lakini usijali. Hata sisi hatukunusia.
Pia sisi tunataka kunusia. Kila
Mkubwa. Mi naangalia simu zenu zote zikiwa safi, wewe ndio uweke mpangilio hoteli hiyo yenye atataka akule at least 8,000 na si kidogo, alafu thao 5 ya juu mstrolishe nayo. Kama mtataka movie mrudi nyumbani mapema, shauri ni yenu. Nimemaliza yangu, labda niangalie simu.
Mimi nadhani kudika
Ni majembe sasa, simu tu mdogo mdogo tu mdogo mdogo tu.
Kama tunaenda. Sitachelewa mahali tunaenda.
Lakini thao 8. Thao 8 ni Saturday niko free. Kidogo tu.
Sawa, take your time.
Basi tutaongea kwanza.
Hata na ni wa excuse nisiwasikie ndio mniambie.
Hapana. Ni sawa?
You are ready, mniite.
Ni sawa. Unaje mama watoto. Kufika tutafika mahali tunaenda, bado kuna time.
Tuko sure aje atatupea hiyo thao 8?
Sijui, lakini naaminia tu kimwanaume. Natumia tu guts za mwanaume. Alafu unajua
So unataka kuamini watu tujue.
hapana, maisha ni risk. At least tuko na YouTube channel, hiyo channel wako. Si tuko na hiyo YouTube channel yenye wako. Wasipofanya tunaenda kusema hapo wali nini.
Okay, sawa.
No, uko sawa. Sitaki kufanya kitu kama uko sawa. Uko sawa. Unajua simu yako hata mimi mwenyewe siingiagi kama so kama uko sawa nayo ndio tunakubali, si ndio? Uko sawa. Ni moja. Uko sawa.
Sasa ni nini? Utakunywa maziwa ya mtoto
Kuna
ama mmesha tense?
kuna
Kuna mtu anataka kutoroka.
kuna tu vitu lazima ipitie kwake, kuna vitu lazima ipitie kwangu. So haiwezi nini.
Lazima ifike kwa administration, disciplinary wing na administration wing.
Kuna vitu siwezi fanya. Unajua nikifanya ikufurahishe, mimi nikirudi kwa nyumba, shida ni nini?
Hiyo ni automatically ukipigwa na sita kuwa
Shida ni mimi. Sasa basi. Sasa lazima nifanye kitu namfurahisha roho, na roho yake lazima ikuwe mahali imetulia.
roho yake imesema aje saizi?
Roho yake haiamini mtu ajui, lakini mimi nimesema maisha ni risk, si ndio?
Yeah.
Kila kitu kwa maisha ni risk.
Everything happen once. Na sisi ni wazuri, tuko na kamera publicly, hatuwezi waibia siri. Na tunaiona na mzee wako.
Nilifanya.
Okay, si mwanze na yake.
Ni sawa.
Tuanze na yake.
Leta tu.
Acha nikuweke password.
Mbona unataka kutoroka ama?
Uko sawa, uko sawa.
Ah, mi iko sawa.
Sawa, tushamalizana.
Cha tuanze na sisi tunatafuta kila word.
Kila pahali. Kama ni mwanaume tunaanza na word. Achi load kwanza. Kuna mtu tumia hii simu?
Ah, nangoja tu mtoto agrow. Yeye ndiye aanze kusumbua sumbua.
Sasa acha hii nitoe na nje isijifiche.
Oh, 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 sawa.
Tunaanza na horny. Labda kuna dema amemwandikia kwa horny. Mi hapa ni PG 23 plus age. Hamna horny. Did you come inside? CUM. Hamna. WET. Hamna. Naona wetu na kwetu. SQURIT. Hamna. Niliambiwa nitafute hadi threesome. Hamna. Nikaambiwa nitafute infection. Hamna. Nikaambiwa nitafute protection. Hamna. Nikaambiwa nitafute abortion. Hamna. Nikaambiwa nitafute PQ. Hamna. Nikaambiwa nitafute pregnant. Hamna. Nikaambiwa nitafute WARAW ro. Hamna. Nikaambiwa nitafute, unaona hizo words zote, BNB. Hamna. Nikaambiwa nitafute kondomu. Hamna. CD. Ai bro, cheat ba. Nikutafutie Durex ndio nikate. Ama trust.
Sitaki niseme kila anything. Wewe furahisha macho.
Babe ni yako. Baby girl, usiangalie hizo zako, ni mimi nitaangalia, usijiangalie utoe. Sweet love mine. Message you by mistake, si mbaya.
Umeamua aje?
Nimeistrugglia. Hey, nataka kuniambia kuna hata mpango wa kando ulitext
Ah, mwanaume, nimekwambia mwanaume unafaa kusimama mahali.
Hey, yako mami. Kuja kuja kuja. Mtu anatumia hii simu ni wewe peke yako?
Eh.
Sasa tuende pia hapo. Tunaanza na horny. Hamuna. CUM. Hamna. WET. Shaitumia WET pale kwa sure. Unaangalianga hii simu bro?
Simu yake ni yake, simu yangu ni yangu.
Tole hiyo mic ni kuonyeshe kitu. Tunakurudishia usijali. Tole tu hiyo mic kwa shingo yake.
Yake.
Ndio tukuwe na evidence anasoma vitu ziko ama si uko comfortable akiangalia hii simu? Hmm? Kuja hapa. Hizi zinaitwa za ndani.
Kuna message hapa naona nikiangalia wet. Ati we una feel guilty na mi na feel poa. Yaani hizo dakika 5 umeninyonya boobs damn. You've got skills and some nice tongue game. Angekaa kaa kidogo unikule tu juu I was super wet. Ni bibi yako ametext. Acha tuanze na hapo juu. Jamaa anaitwa Joel. I'm feeling guilty. Siwezi maliza kuwatch ball. Heri nisho niko na emergency nafaa kuattend ama I tell him zangu zimeshika. Uko sure hata hakuna anything like a camera ameficha pahali maybe ita record. There is no day Devi ameendea mzinga solo tukiwatch na ball. I wonder how comes hakunishow ni chill na yeye aende peke yake. Sema ni setup. Ati wewe una feel guilty na mimi na feel poa. Yaani hizo dakika 5 umeninyonya boobs damn you've got skills and some nice tongue game. Angekaa kidogo nikule tu juu I was super wet. Tuacha niende kesho, pitia kejani tumalizie hiyo maneno bye. Ati okay, kwani kesho hauko kazi? Alafu umemshow aje? Siko job kesho, I'll drill you well. Nimemwambia nimepatwa na emergency singekaa. Damn things zingekuwa more worse. Let's worsen them kesho. Ati okay. By the way, thanks, nimefeel poa. Wacha hivyo Devi ajui kunyonyi kitu. Can I ask one last question please? Ati okay. I love being sucked and licked too. Can you? Definitely. Nakosa kupenda aje. Kesho mambo ni live live. Bora usikuje na suruali. Pia hata sivaliangi. Wefika. Hebu mi nipike food isingie. 11th February call umefika? Yes, tired as fuck. My legs are shaking. Any date 10th February. At least before Valentine. Na kama ulipelekana Valentine. Energy was wasted. Maybe kuwa tu strong tu kama ulimwaminia na umeziona na ni vitu zipo kwa sure hamuna kitu. Ujisome zote zote tu, kama ni zako kama si zako.
Usikuwe na haraka, soma tu polepole. Usikuwe na haraka. Na pia sitaki ujifanye kama ndio unaziona mara ya kwanza. Hii simu ni ya nani? Ni yako, si ndio? Sitaki ujifanye ni kama unaziona mara ya kwanza. Umesoma?
Mm.
Umesoma, si ndio? Umesoma kila kitu na Joel, si ndio? Joel ni nani kwangu?
Rafiki yako.
Umesikia amesema Joel ni nani kwangu?
Your friend.
Nimejua Joel miaka ngapi? Umenipata na Joel ama hukunipata naye?
Hata na yeye.
Umenipata na Joel, si ndio?
Mm.
Tumejuana na wewe miaka ngapi? Nimejuana na Joel miaka 12. Unaweza niamini nikikwambia mimi ndo nilileta Joel Nairobi hii? Hii Nairobi mimi ndo nilileta Joel.
Babe.
Unaweza niamini nikikwambia Nairobi hii mimi ndo nilileta Joel. 10th February ilikuwa siku ya Manchester, timu yenye na support. Joel mwenyewe ni mtu ana support Chelsea. Unasikia? Joel ana support Chelsea. Mimi inakuwa kawaida, ni ile tu imekawia, lakini inakuwa kawaida yangu ni mimi niko na DStv kwangu. Nimelipia DStv wewe. Nimelipia DStv kwangu. Inakuwa kawaida yangu mimi niite Joel kuja tufanye nini? Tuone game. Joel alinipeleka kwa kina huyu msichana. Unaona huyu msichana nimeenda kwao. Joel alikuwa kama my best man. Kwa hiyo wedding yenyewe kwa wedding. Alikuwa kama my best man. Yeye ndiye alisukuma ng'ombe akitoka kwa pickup. Unapata?
Babe.
Ngoja. Ngoja.
Tuongee kwa nyumba.
Ngoja. Hakuna kwa nyumba tunaenda kuongea.
Tuongee kwa
Hakuna kwa nyumba tunaenda kuongea.
Saa tu ukimwambia itamsaidia na
Haitamsaidia, lakini yeye ndiye amefanya nikajua. Nataka kukuuliza swali moja.
Sasa yeye ndo amefanya ukajua, yeye ndo anataka kutuharibia boma.
Nataka kukuuliza swali moja, wachana na yeye. Mimi niko na wewe. Nani nimeoa? Nani nilipeleka ng'ombe kwao? Ni yeye?
Hapana.
Si yeye, si ndio? Si ni wewe nilioa?
Mm.
Nyumba ya wazazi wako, matofali zenye zilinunua, matofali 1000. Nani alinunua? Nani alinunua?
Sasa mbona unataka unasema hizi vitu zote hapa?
Si Mimi nataka ijulikane.
Ijulikane.
Si ijulikane. Okay,
Ashajua Joel amekunyonya matiti. Ndugu yangu, ni nini hujajua Joel amemfanyia? Ni nini hujajua?
Nimejua.
Na nikuulize, unajua hiyo wakati wanasema Joel nini nini nini, unajua ilikuwa dakika ngapi nikitoka nikienda kona kuchukua mzinga? Unajua ilikuwa dakika ngapi?
Ngapi?
Approximately dakika 7. Juu siwezi enda nipige kona hivi, nipande hivi juu nichukue more than 10 minutes. Nilirudi na mzinga. Nilirudi na mzinga hivi karibu tuongane na Joel kwa mlango. Joel akiniambia ana rush, amepigiwa simu na wanawake wake. Joel anakuwaga, Joel ni malaya kama yeye. Nasikia?
Mi si malaya.
Ngoja. Joel ni malaya kama wewe. Na Joel akaniambia amepigiwa simu na one of the girls wenye ako nao.
Sasa hizi ni nini umefanya?
Anakimbia anaenda kwa hao wasichana. Sijui ni wepi. Juu kabla nikuoe, unajua Joel alikuwa anadinya dinya hao wasichana wake wapi? Hiyo kitanda yenye tunadinyania na wewe. Unasikia? Ndio Joel alikuwa anadinyia hao wasichana wake kabla nikuoe. Kwa hivyo huwezi niambia unajua Joel kuniliko. Na hizo vitu zote ulimfanyia Joel anaendaga akifanyia wanawake every single weekend. Ndio wewe hapo unasema hauvai ngodha, unaenda kwake uvai ngodha. Hauvai ngodha, mwanamke uko na akili. Mtoto ako miezi ngapi? Joel akikunyonya matiti nini inatoka? Si ni maziwa ya mtoto? Mtoto amemaliza kunyonya? Usinishike. Mtoto amemaliza kunyonya?
Pole, lakini sasa situone tukaongea kwa nyumba. Hizi maneno zote tunaongea hapa hatuwezi saidiana.
Maneno gani tunaongea kwa nyumba? Hakuna maneno naenda kuongea karibu na mtoto wa 7 months. Na kitu inaniuma ni sijui mlienda mkafinyania wapi. Juu mtoto wangu wa 7 months analala tu kwa kitanda hapo. Hapo ndio mlienda mkafinyania, hata huna aibu. Hauna aibu.
Pole.
Na mali nilikutoa ulikuwa umefunguliwa biashara, biashara ya ujinga kabisa. Biashara ya kuuza ngodha, na hizo ngodha ulikuwa unauza ndio haukuwa unavaa. Hauvai. Ungekutana na Joel, si ndio?
Babe, tuongee.
Na sitaki kusikia ukiniita babe tena. Tafadhali tuheshimiane. Unaona kuanzia hapa. Nikitoka hapo ukiona nimepiga step nitoke hapa venye nitatoka, tuheshimiane.
Sasa tunaheshimiana.
Mimi Hapana.
Sina kuheshimu. Na kuheshimu, nimekuzalia hata mtoto.
Hapana. Umenizalia mtoto na ukanikulia pia rafiki yangu. Ndio hiyo wanasema umenigongea rafiki yangu. Wewe na rafiki yangu mnajua kugongana, si ndio? Mnajua kugongana.
Nimesema pole, twende tukaongee.
Kwa kitanda yenye nimenunua. Wewe unajua Joel kweli wewe? Alafu wewe pia unajifurahisha tu unafungua mguu. Unajua Joel kweli wewe? Nikwambie history ya Joel vizuri wewe upate hiyo aibu.
Tutaenda tupime, tutaenda tupime.
Wacha kuniambia mambo ya kupima.
Tutaenda tupime, niko sure niko sawa.
Mimi hata najua ushanipea hizo vitu zinataka nipimwe, najua ushanipea.
Niko sawa.
Na saa hiyo ndugu yangu, miezi 7 huyu msichana hata Friday ndio tuamkie Saturday. Huyu msichana aliniambia bado hayuko ready, alitoka kuzaa, sijui ameshonwa, sijui amefanywa. Mimi nikamwambia take your time. Juu mimi ni mtu anamuisha. Tukikutana hapa nimekwambia aje? Mimi ni mtu ako na belief zake, niko na standard zangu, nasimamia mahali na sisongi. Sawa? Nasimamia na venye nimemwambia hivyo akaniambia nikamwambia take your time. Mimi sitaki pressure na wewe.
Ilikuwa tu a mistake.
Wewe. Sitaki pressure na wewe, take your time.
Siku moja, babe.
Cause najua
Moja tu ni mistake ya siku moja, ilikuwa shetani.
Wasichana hata ile ningekaa ningesikiza tu. Mnakuwa na akili, mnatumia akili gani? Unatumia akili gani?
Pole.
Au realize wewe ni mama mtoto? Una realize?
Najua mimi ni mama ya mtoto.
Una realize wewe ni mama mtoto?
Eh.
Unaniambia siku moja, siku moja nifanye nini?
Makosa ya siku moja isifanye tuachane bure.
Makosa ya siku moja mmepanga na Joel. Joel mkalambana kwa nyumba yangu. Na mkapanga na yeye the next day mkaenda, mlifanyana ama mkufanyana hiyo siku ingine? Nataka useme hapa kama kila mtu anasikia. Mlifanyana ama mkufanyana siku ingine?
Sasa baby, yani
Nijibu, nijibu. Hakuna kitu ajui. Hakuna kitu ajui. Ama kuna kitu hujui ndugu yangu na uniambii. Si wewe ndio umesoma, wewe ndio umesoma wa kwanza. Na nikangoja umalize hata sija interrupt na wewe. Juu ingesemekana oh mimi nimesema anything. Nikangoja umalize vizuri. Ni nini ajui? Mlienda mkalambana mkanyanyana hiyo siku ya pili ama hukuenda? Ulienda ama hukuenda? Na nimekuuliza, unataka nikwambie kuhusu huyu Joel ama hutaki nikwambie? Ndio uone venye wewe ni msichana mjinga kabisa. For once utumie tu akili uone mimi pia sina akili na mimi ni msichana mjinga kabisa.
Yaani unaweza niita mjinga.
Mimi sitaki kujua kitu naweza fanya, kitu siwezi fanya.
Nikuzalie mtoto alafu niite mjinga.
Labda hata huyu mtoto sio wangu. Huyu mtoto sio wangu.
Sasa hizo ni gani?
Mtoto sio wangu. Mimi nitajuaje mtoto ni wangu?
Sijailala na mwanaume mwingine.
Hujailala na mwanaume mwingine, huyu umelala naye mara mbili. Mimi nitajua aje au marafiki zangu? Mimi ni mtu wa kuleta marafiki kwa nyumba.
Mi ya kwanza sikulala na yeye.
Mimi ni mtu wa kuleta marafiki kwa nyumba. Unanisikiza vizuri? Hata mimi na wewe sahii, mimi ni mtu najua kuinteract. Kama umesikia hata venye naongea, najua kuinteract na watu, najua tunaweza saidiana hapa na pale. Haita take long sana kabla tujue, nikwambie ndugu yangu, kama ni nyama tunataka kuchoma, mimi niko na grill kwa nyumba. Kuja tuchome nyama kwa nyumba na kuita kwa nyumba. Mimi nitajua aje nitakuleta kwa nyumba, huyu kidogo kidogo atageuka. Nitajua aje nikipiga kona hivi najua aje ushageuka. Brenda,
Sijailala na mwingine, babe.
Brenda, hizi tabia ni gani?
Twende.
Wacha uniwache kidogo. Hizi tabia ni gani?
Sasa una vitu umefanya.
O, si aone vitu amefanya. Si aone vitu amefanya. Mimi nilikuwa natamani tu kidogo niambie yes, nikupe history ya George. George ni kijana mjinga, ana akili na ni kama mlikutanishwa wote hamna akili. Joel hata tukitoka shule ni mtu tumetoka na yeye shule, high school. Amepigwa expulsion, alipewa expulsion. Alirudi kufanya mtihani na hiyo mtihani alirudi kufanya, Joel aliandika jina na akapata E, kwa sababu ukiandika jina kwa mtihani pekee unapata E. Kama maths hakuguza. Na huyu msichana ni mjinga kama yeye. Unapata? Huyu msichana tuliokotana na yeye hapo kwa streets. Na msichana tukasaidiana, na mimi nilikuwa nanunua kwake. Juu sio ngodha pekee alikuwa anauza, anauza vitu mingi. Nilikuwa nanunua kwake. Na nilimsoma for long, nikasema huyu ni mtu mwenye ukichukua utulie na yeye umwambie hii na hii na hii na hii, anaweza improve na afanye nini? Akuwe mwanamke mzuri. Nimeenda kwenyu sijaenda?
Umeenda.
Nimepeleka ng'ombe sijapeleka? Mama yangu anakujua akujui?
Anijua.
Na si inajulikana wewe hauna mzazi mmoja ama? Si tumekukubali venye huna mzazi mmoja? Tumekukubali hujakubaliwa. Mama akikuja hapa Nairobi anakujaga mkono mtupu ama anakujaga na nini?
Beba vitu.
Si anabeba vitu, amebeba unga, amebeba nini, anakuja na unasikia vizuri.
Mm.
Ha? Lakini sasa wewe hizi ni tabia gani?
Babe, lakini hizi maneno zote tunaweza enda kuongea kwa ona watu wanapita wanatuona tukiongea.
Hapana. Hakuna. Mimi nataka hata dunia mzima ijue. Hata mngekuwa na microphone kubwa mngenipea nitangaze dunia mzima ijue, wewe ni mtu aaminiki, wewe ni mwanamke mjinga. Hata yule mwanaume atakuchukua, hata huyu mwanamuona hapa akuchukue aenda akae na wewe, eri tu akae na hizi ng'ombe zake, kwa sababu wewe bado ni ng'ombe. Eri akae na hizi ng'ombe zake, eri akae na hizi ng'ombe zake. Jue ni mwanamke mjinga. Shika simu yako, wewe ni mwanamke mjinga, jifurahishe kabisa. Na mimi nakwambia, enda jaribu maisha na huyo Joel, enda jaribu maisha na huyo Joel, utajua maisha yake na yako. Mimi ndio nilikuwa nimeshikilia hivi, na utaniambia aende ajaribu, ataniambia maisha yako na Joel, mimi ndio nimeshikilia hivi. Enda ulize Joel, rent yake miezi 3 zimepita, nani amelipa? Wewe wachana na mimi, enda mkae hivyo.
Nisaidie tu mic, mimi sina ubaya.
Mimi naenda mimi naenda kukaa naenda kuangalia venye mtoto wangu anaweza fika kwa mama yangu shago, maisha yangu iendelee. Na nimekushukuru sana kwa umenisaidia, nimetoa stress mingi sana. Kukaa na huyu msichana, unaona rangi yake, kumaintain huyu msichana pekee ni gharama. Umeniondolea stress mingi. Tafadhali hata mtu apende kukulwa na wanaume sasa. Hizi ni ujinga gani?
Sasa hizi ni nini umefanya?
Oh, yeah.
Babe,
Sini life man, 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 sini life.